Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Rais Samia Suluhu Hassan leo amewapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam. Na katika uapisho huo amempongeza mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka. Katika pongezi hizo amegusia kuhusiana na madhara au matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi pamoja na unga. Ndipo vicheko vikaibuka bungeni alipotumia jina la Jani la Arusha.
Mtaka upo? Hongera sana. Hongera kwa kampeni. Kampeni imekwenda vizuri na nadhani unaendelea kuisimamia. Na nadhani baada ya miezi 6 mwaka tutaona matunda yake. Sasa nimemsema Mtaka, najua na wengine mnafanya, lakini kasimamieni kwa nguvu, kwa sababu lishe ndio kila kitu, ndio nguvu kazi. Tukiwa na watu goigoi, nguvu kazi ya Tanzania inakwenda kuwa goigoi. Tukiwa na watu wameshiba vizuri, tutakuwa na nguvu kazi nzuri. Lakini hata viongozi, sisi ndio tuna fedha utivu. Wanaokuja nyuma yetu lazima tuwalishe vizuri, hapa pawe makini, waje wajue vya kuendesha hii nchi. Vinginevyo tukiwaachia hoi hoi, wanakuja tu hivyo hivyo walivyo, hivyo hivyo walivyo, huko wengine wanakula unga, huko wengine wanavuta jani la Arusha, la Arusha lile. Wengine wanavuta jani la Arusha, wengine hawashibi, goigoi. Tutakuwa na taifa gani ndugu zangu? Kwa hiyo tujidhatitini kwenye lishe pia. Haya. Mikoa yenye mazao, korosho, ufuta, pamba, kahawa. Wakati wa mauzo unapokea ripoti, unaambiwa bilioni, mabilioni kadhaa yamekwenda kwa wananchi. Sasa kuna maeneo ukitembea Tanzania, yale mabilioni unayaona kabisa kazi inayofanyika. Kwa mfano ukianzia Mwanza hapa unakwenda zako huko Bariadi, unakwenda mbele, unaona kabisa vile vijifedha angalau kwa mle barabarani hali inabadilika, unaiona. Nyumba zinakuja za mabati kubwa nzuri, unaona. Lakini maeneo mengine hasa mikoa ya kusini kule kwa ndugu zangu, bado.